Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Diamond Platnumz ameweza kukiposti kwenye akaunti yake ya Instagram kuhusiana na swala zima la tuzo kuweza kuchukuliwa na mrembo wake ambaye ni Zuchu.
Yeah, lazima ajivunie bana, unajua
Wanasema Zuchu ni zaidi ya jini. Sasa ukisikia majini ndo hawa sasa.
ni hatari sana. Mtoto anaingia tu muda mfupi sana afu mafanikio kama yote. Kwa maana yake Mondi anajivunia sana, na kwa wale wengine, kwa sababu Harmonize ana vijana wake naye pia. Kwa anaweza akasema kwamba kwa mwaka huu wasanii ambao tumewasaini mwaka huu ambao wameingia kwenye game, Zuchu kaongoza bana. Kwa wale wasanii wadogo wadogo ambao wameingia kwenye wakina Ibra, Zuchu na wengine wengine ambao wameingia mwaka huu, wakina Tom Flavour, yani Zuchu ndo tunaweza kusema ni kinara.
Zuchu eh? Kuna Tommy Flavour.
Kwa wote ukija kuangalia kawakalisha, yani sio sabu, sio followers Instagram, yani kila kitu sehemu, kila engo, wale wasanii wote wapya kawakalisha.
Wanasema watu kwamba Zuchu anabebwa na record label bwana.
Wanasema Mwijaku anakuambia msanii ndio itakiwa ibebe record label, sio record label ikubebe wewe msanii. Kwa maana yake wale wengine wanabebwa na record label wakina Zuchu sasa. Kwamba anabebwa na hapana, lakini kazi ya record label ni kupromote msanii.
Lakini kumbe kuna faida sasa kubwa wewe kubebwa na record label na sio wewe kuibeba record label, kwa sababu ukibeba record label unaona mafanikio hayaji.
Kabisa. Mafanikio yako yanakuwa, yani wewe unakuwa unaitangaza kwamba huyu msanii anaimba vizuri, ni wa sehemu fulani. Lakini unaitangaza record label, lakini sasa mafanikio yako yanakuwa hayapo.
Lakini record label ikisha kubeba
Ikisha kubeba maana yake unaonekana zaidi na utaweza kupata na matuzo manini. Yani maana yake unafika mbali zaidi kwa muda mfupi.
da.
Sasa ukija kuangalia kama mtoto huyu Zuchu ni muda mfupi sana yupo anakuwa na, yupo kwenye anaingia kwenye makategori, na kwa mfano kama ya AFRIMMA alikuwa na wakina Tanasha, wakina Nandy, wakina Akothee, wakina, yani alikuwa na wasanii wakubwa. Umeona? Kwa hiyo kwa muda mfupi sana yani mpaka wameshamuona kwamba hapa mtoto ni wa moto, huyu hapa anajua kuimba, atafika mbali zaidi na zaidi. Sasa Mondi lazima hicho kitu ajivunie.
Okay.
Lazima ajivunie sana kwamba kijana wangu anafanya vizuri.
Sasa Diamond ameweza kuposti huu ujumbe kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba Zuchu sasa hivi ana takriban miezi 9 tu kwenye mziki wa Bongo Flava na amepata mafanikio makubwa kuliko wasanii wengi ambao wana zaidi ya miaka 10 kwenye kiwanda cha mziki wa Bongo Flava.
Da,
Ujumbe kwanza unaanza kwa hivyo kwanza.
kwamba ana miezi 9 kwenye mziki alionayo anawazidi wasanii ambao kwenye game miaka 10.
Lakini mafanikio yake
Inawezekana, lakini kwa sababu kwa mfano hata ukija kuangalia, yani inawezekana, yani ndio hivyo kabisa, yani wengi anawazidi, isipokuwa labda kakake.
Anaendelea kwa kusema kwamba amepata zaidi ya streams kwenye YouTube pamoja na Spotify, zaidi ya streams nyingi sana. Alafu anasema kwamba na jana pia ameweza kutangazwa kuwa ni mshindi wa tuzo za AFRIMMA katika kipengele cha Best Newcomer Award.
What?
Alafu akaweka pale kwamba WCB is overworking. Sasa hiki kitu ameweza kukiposti. Hawa ni watu ambao walioposti hiki kitu, by the way, wametweet kwenye Twitter kule, wanaitwa Vibe Talk.
Yeah. Vibe Talk.
Manake hawa ni watu ambao wameweza kuandika ujumbe na Diamond akaona huu ni ujumbe ambao mzuri sana, inapaswa ni appreciate kitu ambacho wamekifanya kwa sababu wameandika kitu cha ukweli.
Mzuri sana. Unawafaa. Wamekiandika kabisa kwamba mtoto miezi 9 mafanikio yake ambayo ameshapata ni hatari. Ukiangalia kama ngoma yake ile Cheche ina milioni 10 sasa hivi. Afu ukiangalia Cheche inaweza kama asina miezi miwili.
Na wanasema kwamba hapa amepata mamilioni ya streamers kwenye both YouTube pamoja na Spotify.
Kwenye YouTube Spotify. Umeona? Alafu kuja kuangalia Boomplay ndo hatari sana.
Hajaweka pale Boomplay, Boomplay si ndo gonga ta.
Mtoto anaongoza. East Africa sijui ndo alikuwa wa kwanza kwenye Boomplay. Sasa mtoto kama huyo ndo tuseme kwamba Zuchu kaja na nyota yake. Huenda hakukuwa hapo mwanzo hakukuwa na msanii wa kike ambaye anapewa nguvu nyingi kama huyu hapa anavyopewa sasa hivi.
Yeah.
Ndio maana sisi
Wenda hata wale ambao wapo kwenye game sio kwamba hawaimbi, wanaimba zaidi hata Zuchu.
hawaimbi, wanaimba zaidi tena wengi wanamfunika sana, lakini ile yani kuweka nguvu kwamba hapa msichana ni muamini.
Bali wanafunika, lakini support.
So cheki watu ambao wamemwamini nani anavyozidi kutembea. Nani watu wameweka nguvu kwa Nandy, wanatembea sasa anazidi anaendelea tu kuchana anga. Ni tuzo ya best female ishakuwa vile ya kwake sasa, kwa sababu Asipo akikosa kosa yani mara nyingi anachukua tu, yani imeshamzoea sasa hivi. Umeona? Kwa maana yake ni wasanii wa kike wanaofanya vizuri kwa sababu watu wameweka nguvu.
Hivi aliwahi pia kuchukua Best Female East Africa
Ya asha kuchukua. Ni kama ashachukua. Ni kama sio mara hii, mara ya pili hii, ya.
mara ya pili sasa.
Unaona maana yake yuko vizuri. Umeona? Yuko vizuri sana. Kwa maana yake hata wale wasanii wengine
Basi wewe vipi angekuwa katika record label bwana fulani Nandy, alafu akamwekea naye nguvu
huyo ingekuwa ni hatari sana. Ingekuwa hata akaweka nguvu kama wanavyoweka hivi. Ingekuwa ni hatari mno. Ila wanakuambia utofauti wa Zuchu na Nandy. Nandy yeye anaandikiwa mistari, alafu Zuchu anajiandikia mwenyewe.
Kwamba Zuchu yuko full package.
Umeona? Kwa hiyo yeye yuko full. Maana yake huyu hapa anaandikiwa afu anaitoa ngoma hii hapa. Lakini wasanii ni wengi pia ambao wanaandikiwa. Unajua zamani ndio kidogo kwa kuna aibu. Mtu
Unajua sisi tunachokiangalia sisi mafans tunataka tusikie nini umefanya.
Yeah. Nini umefanya? Umeimbaje?
Hatujui sisi, hatutaki kujua sisi huo wimbo umetoa wapi, lakini kwa kuwa umewimba peke yako, hamna msanii yoyote ambaye ameshawahi kuimba wimbo, sisi tunaamini wako.
Umeutoa wapi huo wimbo? Umeutoa wapi? Hata kama uliokota. Wewe ndo wa kwanza. Sisi tunajua ni wa kwako. Yaani
Kwa ufanye njia zozote za ujanja ujanja, leta kitu.
hata kama ulipita njiani ukakutana na karatasi imeandikwa wimbo wimbo, ukaanza kusoma, wewe weka studio sisi tuusikilize fresh.
Tutajaji kile ambacho umetuletea.
Umetuletea. Sisi hatutajua umeutoa wapi. Kwa sababu hata kama ukisema kama nimeandika mwenyewe tutaamini kwa sababu si ni wako. Alafu ndo kwanza tumeuona, tumeusikia kwako kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo sisi tutaamini hivyo.
Unajua zamani ma songwriter
Okay.
walikuwaga wapewi shout out.
Okay, sure.
Yani watu walikuwaga wanaandikiwa alafu wanamalizana chini kwa chini. Lakini kwa sasa hivi songwriter lazima umtangaze.
Anakausha. Lazima useme kwamba wimbo ni wa nani.
Huu wimbo ni wa nani? Ile pale ni kitu kizuri sana, ni heshima kwa sababu watu kupitia wewe watasema kumbe mwamba fulani ni mnyama.
Yeah. Kumbe jamani hatari.
Kwa sababu wapo watu wengi ambao wanahitaji kuandikiwa nyimbo lakini hawawapati masongwriter.
Yeah. Ndio wanakosa, hawapati
Alafu na masongwriter wapo wengi lakini hawapati wasanii.
wengi sana.
Ni kwa sababu gani? Wasanii zamani walikuwa hawawatangazi.
Wanaminya yani anabaki chini yani, mimi nikimtangaza maana yake nampa promo naonekana mimi si hapana.
Wanaminya.
Kwa wenzetu kule nje mtu akishaandika utakuta kwenye ngoma pale anaandika kwamba songwriter anaandikwa jina pale, si mwimbaji fulani, nini director, yani wote wanawekwa pale. Kwa mtu kama sababu ana shida na yule msanii, hii ngoma nimeipenda sana, kumbe fulani ndo aliandika na mimi aniandikie. Kwa mfano kama hii ngoma ya Alikiba na Nandy, unajua Kusa ndo akamwandikia Nandy. Kusa ndo kaandika ile ngoma, ndo anamshukuru yani kwa alichokifanya.
Aise, kumbe Kusa ndo amesimamia mchongo.
Fundi sana, fundi sana.
Alikiba yeye ndo akajitungia chake.
Alikiba si unajua ni yeye ana vitu kama vile kuandika tu kawaida sana.
Fundi.
Umeona? Kwa hiyo Nandy Kusa kahusika kamwandikia ngoma, chika hivi inafanya vizuri.
Ngoma kali.
Ngoma kali sana. Kwa hiyo yani hapo kumtangaza tu kwamba Kusa ndo kaniandikia hiyo ngoma, maana yake jamaa kishapata, kumbe Kusa ni fundi eh. Kwa hiyo hata
Kwa maana yake madili mengine yatazidi kumfuata.
yatazidi kumfuata. Kwa Mondi anajivunia binti yake mafanikio makubwa sana kwa muda mfupi.
Ya Zuchu bwana, Zuchu.
Hata mwaka hajamaliza bana.
Ya.
Lakini mafanikio alionao sasa hivi ndo wanasema kwamba ni msichana au ni msanii wa kike East Africa anayeongoza kwa subscribers wengi YouTube, Zuchu.
Wewe.
East Africa yote akina Nandy ndo wameshakalishwa.
Wewe.
Manake yani sasa hivi ni hatari sana.
Kumbe sasa hivi anaelekea manake mwaka kesho lazima tuwe na milioni labda na kitu.
Mwaka ukija ukakata atafikisha milioni.
Huu.
Mwaka ule mwakani 2021 atakuwa ameshafikisha milioni.
Mwaka unaokuja.
Kwa manake ni mdada ambaye kwa muda mfupi sana amepata mafanikio makubwa mno.
Aise.
Sana.
Hapa naona ana subscribers 569,000.
5.
Maana yake anaelekea 6 huyu.
Anatafuta 6. Kwa maana yake ni tutafanyeje? Mondi ndo maana anajivunia mtoto wake, anajivunia kwamba binti yangu anafanya vizuri.
Mondi anajivunia bwana. Kweli kabisa. Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.